Ijumaa ya tarehe 23 tunakutana tena katika Clouds Habari. Jina langu naitwa Harris Kapiga, karibu sana. Hizi hapa ni habari Tanzania. Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhad Mussa Salum amekanusha taarifa zilizoripotiwa na chombo kimoja cha habari nchini kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amekataa kukutana na viongozi wa dini. Tebashima Edward ameangazia hilo na kuandaa taarifa yake inayosoma kwako na Dr. Bahem.
Viongozi wa dini nchini wana nafasi kubwa ya kuhakikisha wanashiriki ipasavyo kudumisha amani ya Tanzania. Mara nyingi wanapohisi kuwepo kwa dalili zinazoashiria uvunjifu wa amani, viongozi hao wamekuwa wakiingilia kati. Moja ya jambo walilohisi linaweza kuharibu utulivu uliopo nchini ni kampeni iliyobatizwa jina la Umoja Kupinga Udikteta Tanzania UKUTA, na kulazimika kuingilia kati na kuzungumza na viongozi walioandaa kampeni hiyo. Baada ya hatua hiyo, wakaahidi kuzungumza na Rais Magufuli, lakini kabla ya kutekeleza hilo, tayari moja ya chombo cha habari kimeripoti kuwa wamekataliwa, taarifa wanayodai kuwa ni ya upotoshaji.
Limedokezwa kwamba Rais Magufuli hadi jana hakuwa amejibu barua aliyoandikiwa wiki 3 zilizopita. Mwisho wa kunukuu. Huku ni kumgombanisha Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla.
Kuhusiana na barua ambayo viongozi wa dini wamemwandikia Rais Magufuli, huu hapa ufafanuzi wake.
Ukweli ni kwamba barua ya viongozi wa dini kwa Mheshimiwa Rais imeandikwa tarehe 19 mwezi huu wa 9 na kupelekwa siku hiyo hiyo, iliyosainiwa na Katibu Mkuu wa BAKWATA, iliyosainiwa na Katibu Mkuu wa CCT, iliyosainiwa na Katibu Mkuu wa TEC.
Kwa mujibu wa Sheikh Salum ni kwamba jambo la kukutana na Rais Magufuli wanalifanya kwa hiari yao na hakuna kiongozi wa chama chochote aliyewashinikiza na atakayewashinikiza kufanya hivyo.